Are you following the protesting that is taking place all over the country of Iran now?
Yeah, I'm following it very closely.
And have you read that the Ayatollah Ali Khamenei is now has a plan B to go to Russia?
Or someplace, yeah. He's looking to go someplace.
Do you believe that Iran, you think the country is on the verge of collapsing?
It's getting very bad. Well, it could be. I mean, what they've done is they start, in the past, they've started shooting the hell out of people, and all of a sudden people without any weapons whatsoever are standing there and you have machine guns gunning them down, or they take them to prisons and then hang them and kill them. So
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. E bwana, leo na video ambayo yani inafurahisha sana. Kwa mimi mwenyewe nimeipenda na ninajua na wewe utaipenda sana. Kwanza kabla hatujaenda kwenye video, nataka niwaambie kitu kimoja. Guys, kwanza tujue neno moja sasa hivi linaloendelea kwenye dunia. Sasa hivi kila nchi ambayo ina madikteta, iwe ni rais, iwe ni prime minister, iwe ni nani, nchi yoyote ambaye inapelekwa kinyume na wananchi wanavyotaka, zote sasa hivi zimebadilika kabisa. Nakumbuka wiki iliyopita ilikuwa ni ile ya Maduro, lakini sasa hivi tena kuna nyingine. Wananchi wa Iran wamejitokeza sana. Sasa Mange Kimambi tuko na video yake hapa akiwa anaongelea kuhusu Iran, jinsi wananchi wanavyoandamana na jinsi anavyotaka wananchi wa Tanzania nao waungane, washikamane, waanze kufanya kitu kama hicho. Hata kama hawawezi kufanya hivyo, wanaweza wakafanya karibu na pale au wapitilize kama wanachokifanya watu wa Iran. Iran sasa hivi wamejitokeza kwa kupiga kelele sana na maandamano ambayo hayana kikomo. Kila siku wako njiani wakiwa wanapigania haki zao. Kwa nini Watanzania sasa hivi hapo tulipo tushindwe kufanya hivyo?
Habari zenu wa Tanzania. Sisi wa Tanzania tuna la kujifunza kutoka kwa watu wa Iran. Sasa hivi watu wa Iran wanaandamana almost nchi nzima, wako barabarani wanaandamana. Hii sio mara yao ya kwanza kuandamana, walishaandamana pia miaka ya nyuma. Mara ya mwisho walivyoandamana I think ilikuwa ni sijui 2019, 2020, walipigwa risasi maelfu ya wananchi waliuawa na hii serikali yao ya kigaidi, waliuawa maelfu, lakini hawajarudi nyuma. This time wametoka wengi zaidi ya wale ya maandamano ya mwisho, wametoka wengi zaidi baada ya kupigwa risasi. Inabidi Watanzania tuchukue hili somo, na sasa hivi wanakaribia kuwadondosha. Wamerudi barabarani baada ya kupigwa risasi maelfu, wamerudi. Inabidi na sisi Watanzania tuwe tuna moyo huu huu. Of course wao pia wamepewa moyo na hii backup ya Marekani, na sisi tutaipata hiyo backup, na sisi tutaipata hiyo backup. Lakini inabidi sasa hivi Watanzania tubadilike mindset yetu, tujue tunadili na watu wa aina gani. Serikali ya CCM, chama cha CCM hakina tofauti na serikali iliyopo Iran. Hao ni chama cha CCM ni magaidi, hawana tofauti na hiyo Islamic Republic iliyopo Iran. Ni wakatili kama serikali ya Iran. Ndio maana nawaambia Tanzania tuna la kujifunza kutoka kwa watu wa Iran. Tuna la kujifunza kwa sababu situation yetu ni ile ile. Kwa hiyo inabidi kwanza sasa hivi tubadilishe mindset. Hao watu kwa ukatili walionao, kwa ugaidi walionao, hawataweza kuondolewa hapo kwa maandamano ya Gen Z. Inabidi tubadilike mindset zetu. Lazima nchi nzima, hakuna mzee, hakuna kijana, hakuna nani. Inabidi sasa hivi tujipange nchi nzima, tuachane na mambo ya Gen Z peke yake. Situation iliyopo Tanzania ni ngumu, ni kama iliyopo Iran. Tunadili na wakatili na wauaji, inabidi nchi nzima tujitoe. Kwa hiyo sasa hivi tubadilishe mindset, tuta
Sasa Mange Kimambi amesimama na kuambia wananchi, bwana sikizeni, huu ndo muda sasa hivi wa kutafuta haki zetu na tuko na nafasi kubwa sana ya kupata haki zetu. Kwa nini hatutaki kutafuta haki zetu kama sisi wananchi? Kwa nini tunaogopa, tunasita, tunarudishwa na nini nyuma, wakati hii serikali tayari ishajitoa? Hii serikali tayari ishajitoa, lakini sisi tu wananchi ndo tunatakiwa tufanye action, tuzidi kuisukuma izidi kuondoka. Mbona tunazidi kurudi nyuma kama tumepatwa na uoga fulani au kuna tatizo gani? Anaambia bwana, wananchi mwanze kujitokeza, iwe ni mzee, uwe kijana, uwe nani. Hii isiachiwe Gen Z peke yake. Hili sio tatizo la Gen Z, hili ni tatizo la wananchi wote wa Tanganyika. Tushikamane, mkubwa na mdogo, ili tujitokeze, tuanze kupigania ili tujue nchi yetu tumepeleka wapi. Kweli ukisikiliza maneno kama hayo ni maneno mazuri sana, lakini cha msingi kunataka watu wajitoe, watoe moyo kama walivyojitokeza tarehe 29.
Watu wetu wanaenda kuchomolea ndugu zetu waliokuwa wamekamatwa, tuko nao.
Lakini kwa baada ya hapo hii maandamano yote yanayopangwa yanashindwa kutimia. Kwa sababu gani? Kuna ile vuta na kuvute. Kwa mimi nafsi yangu nikisema niongee, ningependa kitu kimoja kama wananchi wa Tanzania tuseme kwa jumla, au Gen Z, kama wanataka kufanya maandamano, kwanza wajiunde kama tume fulani, iwe kama chama kijulikane ni chama fulani, alafu kina rais wao, kuna makamu wa rais, kuna nini. Hapo ndipo watu wanaweza kujua bana inaelekea. Lakini ikiwa tu bana kesho tutoke, kesho tutoke, ni kweli kila mtu atamtegea mwenzio, kwa sababu hajui ni nani yuko kiongozi na nani sio kiongozi. Lakini wakitengeneza kitu kama hicho, nadhani kwa mimi nafsi yangu, nadhani hivyo inaweza ikawasaidia ili wafanye wanachotaka. Na nchi za huko sisi za wenzetu wanafanya maandamano kila wakati, lakini wanatengeneza kama team fulani ndio ambayo inaosimamia yale mapambano yote yanayoendelea ndani ya nchi. Lakini ukisema tu mimi bana nitajitolea mimi mwenyewe, nitafanya kila kitu kwa mimi mwenyewe, itakuwa ni vigumu sana na itakuwa ni rahisi sana hata serikali ambayo unakabiliana nayo itakuwa ni rahisi na iwakamate na ifanye inavyotaka. Ni maneno mazuri sana leo Mange Kimambi alikuwa anawapa vijana wa Gen Z ili washikamane, wajitayarishe kama wanavyofanya Iran sasa hivi. Iran sasa hivi kumewaka moto, sio mchezo. Kila utakapoona unaona wananchi wanaanza kuchana chana zile bendera za Iran, wanamchoma moto zile picha za Khamenei. Sasa hizo zote unafikiri ni nini? Hizo zote ni taharuki wanafanya ili ile nchi izidi kuamka, watu waanze kujisikia machungu na serikali ianze kujisikia machungu. Na sio mara yao ya kwanza, unawahi jua miaka 7 iliyopita waliwahi kufanya maandamano kushinda hata haya, lakini waliuliwa kwa wingi sana, na serikali inajitahidi sana kuwadhibiti wananchi ili wasifike wanapotaka. E bwana, nashukuru sana. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye bye.